Yes, ibana, yes, habari zenu guys, mimi niko poa, namshukuru Mungu wa Goba nendo kujanja pro ni hapa ndo Ga Power TV online. Kwenye exclusive interview tupo na Masa K-Light, kubwa la madui, au sio bwana? Labda tumsikilizie guys, kubwa la madui ni kujaje, K-Light imekujaje, aka Masa, labda ilikujaje? Labda tumsikilizie guys, blaze inakuwaje? Maisha vipi lakini?
Safi mlazi. Bwana Mungu anasaidia.
Au sio?
Yeah.
Labda ningependa kujua kwamba K-Light, kubwa la madui, Masa, labda ilikujaje hivyo vitu?
Unajua majina yangu mimi yamekuja kutokana na kazi. Ya nilivyoanza nilianza kuitwa K-Light. K-Light niliipata nipo shule. Ikiwa na maana ya kusema kwamba funguo wa mwanga. Lakini pia kubwa la madui niliipata baada ya blaza yangu fulani yupo Marekani sasa hivi, anaitwa Neli wangu. Ya yeye ndo alianza kujiita kubwa la madui. Sasa na mimi nilivyoanza kazi nikawa nampa malalamiko yangu, blaza, mimi najikuta changamoto zinakuwa sana kwenye kazi, watu naofanya nao kazi hivi hivi na hivi. Akasema ndo ukubwa wa madui. Basi na mimi nikajiita hilo jina baada ya kuona kwamba hata watu tunaoishi nao wana baadhi ya kauli nini na nini, nikajiita kubwa la madui. Lakini pia Masa ni jina langu kamilifu ya kazi ambayo nilipewa na baba yangu.
Na labda ningependa kujua kwamba sasa hivi kazi inaendeleaje labda.
Ya kiukweli kazi zinaenda vizuri, tunamshukuru Mungu, maana kazi zinapanda. Lakini pia wiki hii kuna movie ambayo nimeitoa kama surprise, maana watu wengi hawakujua kama nipo location. Hawakujua kama nipo location, movie fulani ya kichawi ambayo nimeiandaa inakuja kwa jina la Ikombo, jina la Kibembe tu. Lakini hii ni life story kabisa ambayo nishawahi kukutana nayo. Mpaka nicheze hiyo movie ya kichawi. Kuna mwanamke ambaye nilikuwa na date naye. Sasa huyo mwanamke baba yake na mama yake alikuwa anaishi Kongo. Lakini huku nyuma yeye alianza kutafuta vitu vya mvuto, sijui anapendwa sana, sijui ni na nini. Akajikuta anaenda kumpa nini? Uchawi. Yani ipo real kabisa, mwenyewe yupo, tupo naye kambini hapa tunaishi sasa hivi ni ex. Basi siku moja nikaja kugundua siri yake, nikamwambia, akaniambia, akaamua kunifungukia kabisa kila kitu. Na baada ya hapo nikajipanga kuja kutoa hiyo movie, lakini Mungu amesaidia, nimeingia location bila changamoto yoyote na movie sasa hivi ipo tayari. Wiki hii tu mtaanza kuipandisha.
Labda K-Light tujue kidogo kuhusiana na hilo swala ambalo ulisema hapo nyuma. Baada ya kutambua kwamba nani mchumba wako ni mtu ambaye ni mshirikina, labda ulimuulizaga akakujibuje labda, na ukachukua hatua gani baada ya yeye kujibu kwamba yeye ni mtu ambaye ni mshirikina? Labda alikujibuje na ukamjibuje baada ya kujua hilo swala?
Kwanza ilikuwa ni vigumu sana yeye kunielewa, aidha mimi kumuelewa. Lakini ilikuwa inatokana na kipindi tumetoka kwenye masuala yetu ya mapenzi. Nikisema kwamba sisi wengi tunasema kama vile rendezvous. Yeah. Tukitoka mimi nilikuwa napenda sana rendezvous za kulala. Kwa hiyo nikitoka naye tunahakikisha kabisa mpaka asubuhi. Basi ilikuwa inafika hatua ikifika kwenye mida ya saa 6, saa 7 usiku, mimi ndo huwaga muda wangu wa kuchati. Nafungua data, nitakapofungua data najikuta yeye amelala. Amelala kabisa, hata ukimtikisa hivi hasikii.
Yaani ameenda kabisa.
Ameenda kabisa, lakini anaongea sana.
Yeah.
Anaongea. Hapana. Kwanza mimi siko kunyumba. Alafu mimi ile kanzu sitoileta. Tu ya kwanza nikasikia, nikazani nini?
Masiara.
Masiala usingizi tu. Lakini siku nyingine tena ikafika hivyo. Aya. Bwana kama mazoea nikarekodi. Basi kafika hatua nyingine wanamuita sijui na mume wake. Maana kwenye uchawi aliwahi kupewa mpaka mume ambaye atakaishi naye.
Yes. Yeah.
Basi nikarekodi tena hizo kauli za kusema kwamba uje na kanzu nyekundu. Ya mimi sitakuja na kanzu nyekundu, ile kanzu nyekundu kwanza inachafuka sio hivi, uje nayo hivyo hivyo. Yaani mimi nasikia kauli zake anazobishana na watu, lakini wale watu mimi siwasikii. Siwasikii. Hamna ile kanzu nyekundu mimi sitokuja nayo sijui hivi na hivi. Sasa mimi nikaamua kumrekodi kabisa. Ikaja kufika siku nikafika kwao mchana, nikamwambia hivi, mimi kuna vitu nahitaji nivijue kutoka kwako na usiponiambia mtaweka wazi mpaka kwenye familia yako.
Yes.
Alimind sana. Kuna vitu gani kei sijui hivi na hivi, umeanza mambo yako Masa sijui. Nikamwambia leta radio. Akaleta radio, nika connect bluetooth, nikamwekea maneno ya kwanza, ya pili, ya tatu, akasikia.
Yeah.
Ghafla nilishuka, amenipigia magoti. Amenipigia magoti akaniomba, Masa, naomba hiyo secret yako sana. Maana kama unajua hivyo Unaweza ukafa. Utawindwa, utakufa, sijui na nini hivi. Nikasema kwamba sasa mimi nani ananiua kwanza? Nani niua? Unajua vijana kidogo nikawa kama najigamba pale sijui na oya, mimi mwenyewe Mnyamwezi mwanangu, mimi mwenyewe Kongo nimetoka nimeaga kabisa yani sijui na hivi.
Zile asikuchukulie poa.
Eti hapana cha hivyo, hujui hichi chama ndio kwa chama gani? Akaamua kunifungukia sasa. Akaniambia kuna kipindi fulani kuna mzee mmoja alimuita akamwambia, mbona wewe mwanamke mzuri sana ila shida unakosaga hela sijui nini na nini. Unajua shida hauna nyota, hauna mvuto. Ni mwanamke mzuri, maana mwanamke yupo kabisa, maala anayo sijui ni mimi mwenyewe nikimuona naonaga kama ex ex anuni basi nasema naanza kuogopa nini, lakini ex anuniwi blaza.
Au sio? Sema tu mwenyewe huwa tu uachie. Yeah.
Umeona? Naangalia akaamua kunifungukia baada ya kupata huyo mzee, akamwambia nitakupa dawa sijui na nini, akanunua vimakaratasi, akanunua hizo kanzu sijui na nini, wakaanza kazi. Siku moja wakaja kujikuta wapo kwenye kikao Kongo. Akashtuka akamwambia, si Kongo hapa eti. Sasa tumekujaje?
Yes.
Na tujapanda boda sijui hatujavuka wapi, hatujapanda gari, gari zetu ni hizi sasa. Akajikuta moja kwa moja ameanza kufundishwa, akaambiwa kwenye hizi dawa inabidi usaini. Saini, akasaini. Umeona? Sasa kwenye kusaini akajikuta kwamba amesaini kujifunga kizazi baada ya kutoa kafara.
I see.
Ya, mpaka hivi kabisa yule demu hana uwezo wa kubeba mimba.
Kwa hiyo ndo kama mtemi kisa hivyo, si ndio?
Sasa mimi nitakaje na mti ambao uzai blaza?
Alafu wewe ndo kwanza unapenda kuzaa.
Blaza, yani mimi nikimpenda mtoto wa mtu, cha kwanza kabisa natakaga yani nitoke kwake na mtoto.
Yes.
Yeah, nitoke kwake na mtoto.
Na labda ningependa kujua ke light kubwa la madoi.
Na
Ningependa kujua kwamba before wewe ni mtu ambaye unafahamika hapa kambini, una brand zako, unafanya kazi nzuri, na pia nilipitia comment kwa mashabiki zako ambao walikuwa wamepost status, unasema tu kwamba siku hizi K-Light anajipeleka peke yake, na before alikuwa kwenye label, kifupi alikuwa ni CEO wa label fulani. Labda ningependa kujua kwamba hiyo label ilikuwa hadi ikafika tu sasa hivi hiyo label haisikiki tena na unasikika wewe mwenyewe kama wewe.
unajua kwanza mashabiki ni watu ambao wanampendaga mtu kibinafsi. Yeah, lakini lebo ipo na inafanya kazi. Lebo ipo inafanya kazi na sidhani kama hapa kambini kuna lebo 3 4 ambazo zinafanya kazi kutuzidi sisi. Hapana. Ila mashabiki wengi sana wanapendaga mimi niwe natoa vitu vyangu vya tofauti, haswa ni kwenye masuala ya serious. Maana lebo yetu ukija kuangalia sisi wana serious tupo, lakini tunaenda pia na masuala ya comedy. Lebo yetu si inaitwa Revolution Empire, ambao ndo mimi, Gatuzo, Elmika. Sasa hivi tuna dogo anaitwa Mbosso, sasa hivi tuna dogo ambaye anaitwa Uzirisi, na tuna madada wengine ambao wapo akina Oprah Maunyama, Jacqueline, wakina nani wapo. Umeona? Lakini wengi wanatakaga kujua kwamba K wewe unaweza. Na kama unaweza Mmasa, kama Mmasa tupigie viserious ambavyo yani vinalenga wewe kama wewe. Na baada ya hapo nilikuja kuwasikiliza mashabiki zangu, nikaona niwaachie vitu ambao wanavyopenda. But ndio hivyo ambavyo vinavyosadikika mtaani kwa kwamba kazi zangu zinaenda sana kuliko kusikika kwenye lebo. Hapana, ila lebo ipo.
Yes, na pia ningependa kujua kwamba before kwenye label kulikuwepo na mtu ambaye anafahamika kwa jina la Damas. Tumwache Damas, kuna kuja nani? Jana nimetoka nani jamaa nani? Anaitwa Éciba. Yes, Éciba Samaki, au sio? Na labda ningependa kujua kwamba ilikuwaje hadi ikafika hatua Damas akaondoka kwenye lebo yako, hadi ikafika hatua Samaki ameondoka hivyo hivyo Éciba Samaki. Labda ilikuwaje labda, au tuseme kila mtu anajikuta anaweza au vipi?
Blaza, kwanza mimi nachukia sana kusikia hayo majina kwa sababu ni majina ambao yanatudharaulisha sana kwenye kazi zetu za sanaa. Unajua kazi zetu za sanaa ni kazi ambazo watu lazima tushikane mikono.
Yes.
Lakini pia kwenye hizo unakuja kujikuta ni engo ambazo watu wanatengeneza uadui. Sasa unakuja kujikuta kwenye uadui tunazidiana bro. Wewe unaweza ukaingiza uadui kwa sababu unaweza masuala ya kutengeneza unafiki. Lakini ukanitengenezea mimi uadui ambao sijui kutengeneza uadui, najua kutengeneza kazi zangu na kuwapa furaha muda wote mashabiki zangu wanaoniangalia au wanaonifuatilia kwenye kazi zangu. Ya huyo Damas tulikuwa naye nilimpokea mimi hapa kambini kabisa, nilimpokea mimi kwenye masuala ya kazi, na movie yake ya kwanza kabisa kuanza kuperform ya kwanza aliperform kwangu, ambao ni movie ambayo inaitwa Pastor wa Maswaga. Ya alicheza mle Kama blaza anayefugwa na mke wake, haeleweki. Lakini pia baada ya kutoka hapo, sijui alikutana na wakina nani, akaanza uadui na mimi. Baada ya kuja kujikuta kwamba labda mimi nina serious kumzidi, aidha labda nina talent kumzidi, kwa sababu nishawahi kusikia kwamba ye mwenyewe kwa mdomo wake anasema, blaza, mi huwaga nikiperform na wewe huwa nashtuka sana, najisikiaga labda una sura hizi mbili, sasa najikutaga kwamba zipo wapi. Lakini nilikuja kuelewa kwamba ni uadui ambao anautengeneza kutoka moyoni mwake. Ilifika hatua anitukane sana, lakini upumbavu. Ni upumbavu. Yeah. Kwa sababu nilimpokea mimi, nimemfanyisha kazi mimi, ametoka kwangu, anajua mpaka sasa hivi anafanya kazi na watu wengine, lakini talent imetoka kwangu mimi.
Yes. Wow.
Umeona? Lakini pia kwenye masuala ya mdogo wangu Ecibabana ni kujichanganya tu.
Yes.
Ya, kwenye masuala ya kujichanganya kuna kujua afu kuna kukosa. Siku zote usiwezi kumwamini mtu kwamba eti wewe fanya hiki. Umeona? Lakini ukifanya ili waje wa kusupport utakuwa umeweza. Umeona? Utakuwa umeweza, lakini ukifanya ili wanaokuambia kwamba fanya tutakusupport, wanaweza wakafeli, maana shida zipo nyingi.
Yes.
Umeona? Imagine mimi watu wanasema sionekani mtaani, kazi zangu zinaenda lakini mimi mwenyewe sionekani nini na nini, inatokana na tatizo ambazo mimi niko nazo.
Yeah.
Huwa mimi nina tabia moja, naweza nikawa na tatizo ikinisumbua sana na kaaga mwangu tunalala.
Natulia.
Kuna uwendo hata familia yangu sijui ina tatizo gani.
Yes.
Umeona? Sijui ni moyo wangu, sijui ni nini hivyo. Ila sasa unakuja kujikuta kwamba kuna wengine ukipata tatizo unakuwa hujielewi.
Yeah.
Imekuja kutokea Damasi, ni mjomba wangu na mheshimu sana yule blaza, ni mjomba wangu na mheshimu sana tena sana. Lakini anapoelekea atakuja kuzima kambini.
Yeah.
Atakuja kukaa asisikiki na kazi zinatoka.
I see.
Kwa sababu kuna wenyeji afu kuna wageni. Aelewe hilo tu.
Na labda ningependa kujua K-Light. Unajua labda ushaongea vingi sana. Labda huenda ni upande wa mabosi hakuna mshahara ambao unawatosheleza, labda inaweza ikawa hivyo au vipi?
Kiukweli cha kwanza kabisa fanya kazi. Hela hazimalizi shida. Hela zinapunguza, na usikute unaweza ukawa na hela lakini ukawa na shida ambao ni kubwa ambao huwezi ukaweza kutatua hata kwenye masuala ya hela. Umeona? Lakini cha kwanza kuna upungufu wa mabosi ndio. Mabosi unaweza kuandaa kazi yako, unajua kwenye masuala ya kuandaa kazi bro, inatuombaga, inafikaga time tunaumwa.
Yeah.
Kama ukija kuangalia hii movie yangu ya Kombo nimeandaa sini 75.
Yes.
Nimeandaa kwa siku kama 5 hivi.
Yeah.
Silali, naandaa movie, naandaa script. Umeona, naandaa matukio. Natoka hapa naenda natembelea masuala ya location. Siku mbili natembelea masuala ya location, silali. Umeona, ili kazi yangu iende. Lakini kuna watu wengine ukija kusikia hivyo, unakuja kuangalia, unaandaa mazingira yako, bosi anakuja kukata tamaa. Bana mimi tufanye kwanza kazi tu sijui hivi na hivi. Ya, so kila yeyote ambaye anaweza akawa na moyo kama ambao sisi tunajitoa.
Yeah.
Revolution bana ni timu ambayo inajiamini sana, inajikubali. Lakini pia japokuwa kwamba tunabebwa na mabosi, ila pia kuna changamoto sana za mabosi. Maana unapomwambia bosi kwamba mimi bajeti yangu ni hii hapa, kuna wasanii ndani, kuna chakula na kuna mahitaji mengine ya movie. Ukakuta mabosi mengine wananuna, hiyo bajeti kama kubwa, sijui hivi na hivi, sijui na nini. Lakini unashindwa kuelewa kwamba kuna watu wengine ambao wapo tofauti na wewe. Umeona, kama mimi naweza nikafanya kazi mimi, familia yangu itaelewa bana, hii ni kazi yangu, kuna kupata na kukosa wanaelewa. Hii ni kazi ya timu yangu, lebo yangu mimi ya Revolution Empire, kuna kupata na kukosa wanaelewa kabisa, hiyo inaenda. Lakini kuna wengine ambao wanatokaga akiaga tu nyumbani, naenda kazini, nyumbani wanajua kwamba anaenda kuchukua hela, akimaliza kazi anafanyaje?
Yeah, lazima apate kibuyu.
Anapata kibundi. Sasa inabidi tuelewe, sio kila changamoto hizo, sio kila kazi ambayo unaweza ukaifanya mpaka upate hela. Fanya kwanza kazi, maana ile kazi ambayo utakayoifanya kesho, kesho kutwa unaweza ukapata hela kupitia ile kazi ambayo uliifanya.
Yes.
Alafu ukajikuta hela ambayo ungelipo kwenye ile kazi ni ndogo kwa ile ambayo umekuja kupata baada ya wewe kutoa hiyo kazi.
Yeah. Na pia K-Light, unajua hapa kambini wasanii ni wengi sana ambao wanaigiza movie na walio wengi washafeli na bado wewe upo kwenye game. Labda ningependa kujua kwamba labda huenda wanafeli kutokana na Jeuri au wanafanya kazi kwa sababu mwingine anafanya ndo nifanye, au ni kitu ambacho wewe unahisi kama wewe?
Kiukweli kuna ambao wanafanya kwa sababu wengine wanafanya. Yaani kuna ile kuiga kwa sababu mwingine anafanya. Sasa kwenye masuala ya kuiga lazima ufeli. Lakini pia kuna ambao wanafanya kazi wakipata mabosi, lakini unakuja kujikuta mabosi wanawafilisha. Na kuna wale ambao wanafanya kazi alafu wao ndo wanakata mabosi. Yaani unajikuta bosi alikuwa na nia ya kumsupport, bosi tunataka tufanye hivi, location ina gharimu hivi, bosi anatoa hela. Anafanya hiki, bosi anatoa, kama bosi anachangiza anatoa, kama ni hivi. Umeona? Lakini unakuja kujikuta yeye anakuja kujikuta kwamba anafanya mambo mengi ambayo hayampendezi bosi. Yaani ukija kuangalia hivi hela nyingi, mambo mengi, bosi hapati chochote.
Anatoa afu aingize.
Sasa mbona sioni kazi? Itakuja. Sioni kazi itakuja. Mwisho wa siku unakuta amemblock kwanza bosi.
Afu ashapiga hela.
Alafu ashapiga hela, alafu anamwambia bosi kwenye simu nyingine, simu yangu iliharibika sijui hivi na hivi, na ile simu ndo mko kazi ambayo nilikuwa nataka nikutumie. Kwa hivi simu yangu inahitajika lakini 50,000. Ule bosi anakuja kuona kwa sababu kazi ni muhimu kwake.
Anatoa hela.
Anatoa hela, alafu simu inapona, anakuona kabisa umekuwa online. Oya, nitumie sasa kazi hivi, nilikuta kazi na virus sijui hivi na hivi, inaomba turudilie sijui na nini.
Ashapiga hela kitambo sana.
Umeona kwa hiyo pale bosi moja kwa moja anaona hamna kitu, kumbe ndio hivi.
Mjinga.
Hawa madogo kwa support inaomba vitu vingi, unajikuta bosi alikuwa na nia lakini mmemkata nyie. Hivi vyote vipo.
Labda tu niwe na swali ya mwisho kuuliza. Labda nipo tofauti wa mtu ambaye ni mwigizaji wa movie na msanii. Labda ni kazi gani ambayo huwa ni ngumu sana kuliko mwenzake, uigizaji wa movie na kazi ya muziki?
Ya uigizaji wa movie ni ngumu sana bro.
Labda huwa mnachukua nani muda gani kuandaa movie hadi ije ikamilike?
Kwenye kuandaa movie inaweza ikatuomba hata wiki 2, wiki 3.
Basi
Hapo yani hapo sio maandalizi yote, ni kuandika kwanza.
unaandika kwanza
Unaandika kwanza kwa sababu kuna ile kuandika story. Unamaliza story, unamaliza. Alafu ndo unaanza develop sasa. Unaanza kuigawa sasa kwenye masini sasa. Ukishagawa kwenye masini alafu njoo sasa kwenye uandishi wa script sasa. Umeona, unakuja kujikuta inachukua muda, lakini kwa sisi wazoefu yote hayo naweza nikayafanya kama nilivyosema sine 75 naweza nikayafanya hata kwa siku 4, siku 5.
siku 5 4
Kwa hiyo nikisema siku hizi ni siku zangu za kuandika story, naandikaga moja kwa moja story na nikitoa scene na script, nikitoa scene na script moja kwa moja naweza nikaimaliza kwa muda tu, kwa sababu mimi ni mzoefu sasa hivi.
ushakafanya hapo. Labda tupe kauli ya mwisho kabisa kwa mashabiki zetu pia na mashabiki zako.
Ya kiukweli kwenye mashabiki wa Ga Power TV kaeni karibu sana, na wale ambao hawajasabu waweze kusabu, kwa sababu taarifa zinazokuja kwenye Ga Power ni nyingi sana, na taarifa nyingi kutoka kambini zinakuja kupitia Ga Power. Lakini pia kwenye mashabiki wa Mmasa kama Pandiji, wakae tayari, kazi zinakuja nyingi, lakini pia wakae tayari kunisupport kwenye channel ya Mmasa ambao labda hizi siku inaweza ikawa hewani, watu support pia, maana wao bila sisi hatuwezi. Lakini pia tunahitaji support sana kwenye kazi zetu. Kazi zetu zinahitaji support sana, maana sasa hivi tunaenda na mfumo wa masinemeka, unajikuta movie inahitaji vitu vingi, bila nyinyi hatuwezi. Tunaweza tukaomba msaada kutoka kwenu.
Yes, kama hivyo guys, hii hapa ndo Ga Power TV. Na Unyamwezi sana. Bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.